Good luck akiwa ametupitisha vyema katika habari mbalimbali. Nguo ya pili ya habari ya Morning Trumpet. Kwa sasa tunaangalia yale yote yaliyopenyeza katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku ya leo, ikiwa ni Januari ya 21 mwaka 2020.
Naam, Hilda, tuangalie basi yale ambayo yamepenyeza katika mitandao mbalimbali ama yamezua mijadala, ziwe taarifa, yawe yale ya kufurahisha na pia yale ambayo yanaelimisha, tuangalie yote katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Tutaanza na ukurasa huu wa Instagram, ukurasa wa BBC Swahili, ambapo inaelezwa msanii wa Nigeria Burna Boy amejumuishwa katika orodha ya mziki itakayochezwa wakati wa sherehe ya kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden. Nyimbo ya Burna kwa jina la Destiny itakuwa ni miongoni mwa nyimbo za wasanii wengi wa kimataifa.
Haya, katika shughuli ya kuapishwa, unajua shughuli ya kuapishwa rais wa Marekani, kuna mbali na zile taratibu za kiserikali, kunakuwa na vitu kadhaa ambavyo vinafanyika ikiwemo wasanii kutumbuiza, lakini nyimbo mbalimbali nzuri kuchezwa. Tumeona jana pia wakati Biden anaapishwa aliweza kutumbuiza Jennifer Lopez, Lady Gaga.
Lady Gaga akiongoza pia wimbo wa taifa wa Marekani.
Kabisa na wasanii wengine pia waliweza kutumbuiza, lakini pia zipo nyimbo ambazo pia zilikuwa zimeorodheshwa kama sehemu ya sherehe, na msanii huyu kutoka Afrika, kutoka kule Nigeria, Burna Boy, wimbo wake wa Destiny uliorodheshwa kuwa miongoni mwa nyimbo ambazo zilipigwa katika hafla hiyo ya kuapishwa rais mpya, rais wa 46 na makamu wa rais wa 49 wa Marekani. Kutoka ukurasa wa BBC Swahili tuangalie ukurasa mwingine sasa. Ni ukurasa wa Azam TV TZ.
Ukurasa wa Azam TV TZ ukionyesha hapa rais aliyemaliza muda wake Donald Trump pamoja na mkewe. Na hapa basi tunaambiwa wakati Donald Trump anayemaliza muda wake kama rais wa Marekani akiondoka kwenye kambi ya jeshi ya Andrews huko Maryland alikofanyia sherehe fupi za kuagwa kwa kupigiwa mizinga na kuzungumza na wafuasi wake, kisha akapanda ndege ya Air Force One na mrithi wake rais mteule Joe Biden na mkewe Dr. Jill wameshiriki wao kwenye misa
Haya.
ya shukrani bila shaka.
Sawa. Unajua Trump alichokifanya jana ni kitu ambacho wengi wameshangaa. Ameondoka katika utaratibu ambao kwanza wakati anawashukuru watu ambao walikusanyika, kwa sababu alifanya kama kasherehe kake mwenyewe kakujiaga.
Sehemu tofauti.
Sasa wakati anazungumza na wafuasi wake ambao watu walikuwa wamekusanyika pale, hakutaja kabisa jina la Joe Biden wala hakuonyesha kwamba kuna mtu anakuja ama kuna rais anafuatia baada yake ambaye anaitwa Joe Biden. Imeelezwa kwamba kuna tamaduni nyingi ambazo huwa zinafanyika rais anayeondoka madarakani kumpisha anayefuatia, ikiwemo kumwachia ujumbe. Sasa hiyo kumwachia ujumbe amefanya japo hatujui ni ujumbe gani. Kuna ujumbe ambao umekuwa ukisambaa mtandaoni ukiwa unasema sentensi moja tu sema ambao sio rasmi, japo sio rasmi, unasema kwamba Joe, you know I won.
Ameandika sentensi moja. Joe, yeah. You know I won.
Joe Biden, unajua nilishinda uchaguzi. Mpaka sasa hivi anashikilia hiyo kwamba yeye hakushindwa uchaguzi, yeye ni mshindi wa ule uchaguzi. Na alichokifanya sasa baada ya mwenzake kuapishwa, kwa kawaida rais aliyepo madarakani anayeondoka wanakaa wanamkaribisha Ikulu, wanakaa wanazungumza mawili matatu, lakini hilo halikufanyika kwa sababu jamaa yeye baada ya ile wakati muda wake umeisha, yeye basi alienda zake Maryland, akapanda zake Air Force One, ndege ya rais hiyo, kuelekea nyumbani kwake Florida, moja ya sehemu za kifahari sana.
Anamkaribisha katika ikulu. Aliondoka pamoja na mkewe.
Na sehemu ambako anaishi ni sehemu ya kifahari sana huko Florida. Kwa hiyo toka huko kwenda nyumbani kwake, lakini aliwaambia waandamanaji
Wale waliohudhuria, wafuasi wake.
wafuasi waliohudhuria kwamba nawaaga, lakini kwa heri ya kuonana tutaonana tena. Sasa kuna ile inatajwa kwamba huenda anapanga tena kuja kugombea 2024. Huenda, japo bado sasa haijathibitishwa rasmi kama
Japo bado kuna ule mchakato wa kumwondoa madarakani tunafahamu, kwa hivyo itategemea na yatakayopitishwa.
kwa hiyo mwenzake yeye baada ya kufanya jambo lake basi akaenda zake kwenye ibada kushukuru. Haya, tuangalie ukurasa mwingine baada ya ukurasa wa Azam TV.
Trump alitoa msamaha wa baadhi ya watu ikiwemo Stephen Bannon. Stephen Bannon ni miongoni mwa watu wake wa karibu, lakini pia msamaha wa rapper ama msanii Lil Wayne. Unajua kuna ile wanaita presidential clemency Marekani ama msamaha wa rais ambao unafanywa kwa watu ambao wamefanya makosa dhidi ya federal government, dhidi ya serikali ya Marekani.
Serikali,
Kwa hiyo miongoni mwao ni mwanamuziki huyu maarufu Lil Wayne. Lil Wayne yeye alikuwa na mashtaka ya kumiliki bunduki kinyume cha sheria.
sheria.
Kwa hiyo alikuwa na bunduki kinyume cha sheria na yeye sasa miongoni mwa msamaha uliotolewa na Rais Trump alikuwa miongoni mwa hao watu ambao walisamehewa, ikiwemo wale watu wake wa karibu kina Stephen Bannon na wengine ambao pia wapo ambao walikuwa na mashtaka ya kuhusika katika ule uchaguzi. Maanake uchaguzi ambao ulimuingiza Trump madarakani kulikuwa kuna madai kwamba Urusi waliingilia na kuna watu walikuwa wanachunguzwa, umeona, ikiwemo wale watu wa karibu wa Donald Trump. Kwa hiyo yeye muda mchache kabla ya kuondoka, basi akatoa msamaha wake kwa sababu bado alikuwa na nguvu ile kama rais
Katika zile saa za mwisho kabla ya kuondoka rasmi madarakani.
katika zile saa za mwisho kabla ya kuondoka rasmi. Na kumbuka pia wakati nasoma kuna rais alikuwa anaitwa rais ambaye alikumbwa na skendo ya Watergate. Baadaye akakumbwa na mashtaka, ikalazimika sasa yeye kuondoka madarakani. Rais aliyefuatia Ford akamfutia ile mashtaka, kwa hiyo akawa ehe.
Akasamehewa.
Sasa kwa mfano Trump angekuwa naye ana mashtaka, amefunguliwa mashtaka na huenda labda angejiuzulu au ambaye angefuatia angekuwa labda ni mtu wake wa karibu, angeweza akamfutia mashtaka yake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo huwa inafanyika. Na kutoka ukurasa wa CNN tuangalie ukurasa mwingine sasa.
Katika ukurasa mwingine ama penye nyingine iliyochomoza kwa siku hii ya leo ni pamoja na hii inayomhusu mwanamuziki wa Bongo Flava Godfrey Tumaini ambaye kwa maarufu anafahamika kama Dudu Baya. Yeye amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam akikabiliwa na shtaka la lugha chafu mtandaoni. Na Dudu Baya yeye anaelezwa kuwa na umri wa miaka 41, ni mkazi wa Mbezi. Amepandishwa kizimbani siku jana na kusomewa hati ya mashtaka na wakili wa serikali.
Huyu wakili mbona ana jina kama la kwako?
Wakili huyo anafahamika kwa jina la Hilda Kato.
Haya
Mbele ya hakimu mkazi Esther Mkalinga.
bwana Esther Mwakalinga, alafu kuna Hilda Kato. Hii Mwakalinga ukitoa hii unaweka Joyce.
Kwa hiyo wewe ulichoona ni jina tu la wakili.
Ukitoa hii unaweka Joyce. Ukitoa hii hapa, hii unaitoa hii unaweka Foya. Haya.
Haya, kutoka hiyo tuangalie sasa penyenye nyingine kwa siku hii ya leo. Ni kutoka katika ukurasa wa East Africa TV huu ikieleza kuhusiana na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Manyara. Siku ya jana limeopoa miili ya watu wawili ambao kwa majina wanafahamika kwa jina la Joseph Isdori mwenye umri wa miaka 21 pamoja na Abubakar Hamis mwenye umri wa miaka 19 waliokufa maji siku ya juzi, ambapo ilikuwa ni katika maporomoko ya Taruru wilayani Babati ambapo walikwenda kuogelea.
Haya. Nawapa pole sana hasa wale ndugu wa karibu na marafiki wa karibu. Kutoka ukurasa wa East Africa TV tuangalie penyenye nyingine sasa. Huyu alikuwa anaiba kwenye transformer akapigwa shoti ya umeme. Kwa hiyo ile shoti ilimfanya aondoke au ashindwe ku escape.
Ashindwe kutembea.
Kwa hiyo pale pale akakamatwa. Riziki Mosha ana umri wa miaka 23, mkazi wa Moshi, mkazi wa Arusha, amekamatwa na shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Kilimanjaro kwa tuhuma za kuiba waya katika transformer iliyopo kijiji cha Mandaka Mnono kule Moshi. Tukio ambalo limetokea Jumatano jana, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa kwanza saa 12 asubuhi.
Majira ya saa 12 asubuhi.
Alikamatwa kutokana na kushindwa kutembea kwa sababu ya majeraha aliyoyapata baada ya kupigwa shoti ya umeme wakati akiiba waya huo. Hizi ni hatari. Kucheza na umeme ni hatari sana, unaweza ukapoteza maisha hivi hivi.
Ikakuletea madhara makubwa zaidi.
Kwa hiyo umeme mimi naogopa sana, huwa sigusi kabisa zile nyaya, hata nikiwa Kuna kitu nakifanya na kama nafanya usafi, kama nimewasha ile switch na kisha nazima kwanza kila kitu ndio nafanya usafi, sije kaingia maji kule.
Umeme ni hatari sana. Maji yakiingia bahati mbaya, yani chochote kinaweza kikatokea. Kwa hivyo ni vyema kufuata taratibu zote na maelekezo ambayo yanatolewa.
Unaweza ukawa mshikaki hivi. Haya.
Haya.
Huyu anauliza, wakuu, hii good morning baby ingekuwa alarm ungekuwa unaamka saa ngapi? Sasa tukuulize rafiki yetu. Hii good morning baby ingekuwa good morning baby ni
Ungeamka saa ngapi? Kuna watu wasingeamka.
Rafiki yangu mmoja niliwahi kumuuliza pia, anaitwa Mjana Heri Yusuf, akasema mimi ningelala mwaka mzima. Maana sasa inaweza isije na isipokuja ndo napotelea humo humo. Au ingekuwa sasa ili uamke inabidi utumiwe good morning baby.
Lazima ujumbe.
Au ujumbe kutoka kwa mpenzi wako. Sasa wewe ungeamka unaweza ukapotelea huko huko.
Kuna watu ungewasahau, wangesahaulika.
Na kuna watu wangekuwa wanaamka kila wakati. Kila mara wanaamka.
Wanaamka, hamna kulala.
Bwana.
Sasa hapo sijui wewe utakuwa wapi.
Uzuri ni kwamba haijawa alarm. Lakini jamani, watu ambao mnapata hizi mbili mbili tatu, mbona mnatuforwardia na sisi wengine?
Kushare vizuri.
Tunagawana. Haya.
Haya.
Moja ya tukio ambalo pia limekuwa limezungumzwa sana mitandaoni ni tukio la Mheshimiwa Rais, ile video ama ile clip ambayo alikuwa anaonekana anakamua
Ng'ombe huyo.
maziwa pale. Sasa mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu asema kwa mapumzikoni huko Karagwe, Kagera.
Karagwe, Kagera.
Sasa ndugu yangu Hashimu Ibwe anasema mshua ni mtaalam sana. Ng'ombe naye kampa raia namba moja heshima yake. Hivi vitu tunavyo sisi tu, Mungu ampe maisha marefu rais wetu. Ndio maana kuna muda nilikuwa nasema ng'ombe naye alijua kwamba hapa nakamuliwa na rais, na angekuwa na uwezo angewaringishia pia na wenzake.
Kama vile ng'ombe alifahamu.
Tazama video hiyo.
Mambo ya kitaalamu hayo.
Mwambie msubiri kijana, mimi nifanya haya mambo, mimi nimefanya sana haya. Ona vitu vinatoka vizuri kabisa. Pia araba yake kali.
Safi sana. Unayaweza hayo mambo?
Mimi si nimekwambia haya mambo. Lakini sasa ng'ombe anakuwa na fujo sana wakati unakamua.
Unamkamua.
Nakumbuka kuna ng'ombe wangu mmoja hivi aliwahi kunipiga teke.
Haya.
Haya, tunamaliza hivyo penyenye za mitandaoni. Lakini wewe ambaye unasherehekea siku yako ya kuzaliwa leo, tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Tunakutakia heri sana mtazamaji, wewe ambaye unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, ikiwa ulizaliwa tarehe 21 mwezi wa kwanza miaka kadhaa iliyopita na leo umetimiza miaka mingine, umeongeza mwaka mwingine, tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa.
Januari 21. Kuzaliwa.
Mimi pamoja na Hilda Phoya. Lakini tukumbushe kwamba unasherehekea siku yako ya kuzaliwa pamoja na watu mashuhuri kama hawa hapa ambao utawaona muda si mrefu, ambao nao siku ya leo wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Hizi siku huwa zinafana na haijalishi unasherehekea katika mazingira gani ama unafanya sherehe kubwa.
Haijalishi kama unafanya sherehe ama hufanyi sherehe. Maana sio
Lakini kubwa zaidi, tafuta namna ya kufurahia siku, maanake ni siku ambayo inakuja mara moja tu kwa mwaka. Ukisema usubiri au kuna wengine huwa wanasema mimi huwa sisherehekee siku ya kuzaliwa.
Au wanasubiri labda mpaka miaka fulani.
Sasa wazee wetu wa zamani kuna wengine walikuwa wanasahau walizaliwa lini. Sasa sisi ambao tumepata bahati ya kukumbuka tulizaliwa lini, basi tunafurahia ile siku ambayo tumezaliwa. Mmoja wapo ni Job Yustino Ndugai, spika wa bunge la 12 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania. Ni mwanasiasa pia wa hapa nchini Tanzania. Alizaliwa mwaka 1960 na leo basi anatimiza miaka 61.
Nataka kuona kama hesabu iko vizuri, basi iko vizuri. Job Yustino Ndugai, mbunge wa Kongwa kule Dodoma kwa muda mrefu, amekuwa pia naibu spika katika bunge la 10, spika katika bunge la 11 na sasa spika katika bunge la 12. Mwanasiasa ambaye amekuwa mbunge kwa zaidi ya vipindi vitano sasa. Na leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Tumwangalie mwingine ambaye naye leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa baada ya Job Yustino Ndugai, nani ambaye pia naye leo ni siku yake ya kuzaliwa.
Anasherekea. Huyu ni askofu aliyekuwa askofu wa kanisa Katoliki huko Shinyanga, Diocese ya Shinyanga, jimbo la Shinyanga, Tanzania, na alizaliwa mwaka 1945 na alifariki mwaka 2012 akiwa bado katika nafasi hiyo ya uaskofu.
Jimbo la Shinyanga.
Na basi
Aloysius Balina. Aloysius Balina naye leo ingekuwepo basi angekuwa naye ametimiza miaka kadhaa. Ni miongoni mwa maaskofu ambao ukizungumza maaskofu wa majimbo hasa yale ya kanda ya Ziwa wanafahamika vizuri sana, na watu wa kule Shinyanga wanampata vizuri sana Askofu Aloysius Balina. Naye alizaliwa tarehe kama ya leo tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1945. Na wewe ambaye unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Muda si mrefu tutaangalia shajara, Hilda.
Shajara siku hii ya leo tukiwa tunazungumzia kuapishwa kwa rais sasa wa Marekani Joseph Biden
Ambaye tayari ameshaapishwa sasa. Na sasa ni rais rasmi.
wa Marekani pamoja na makamu wake Kamala Harris.
Tutaangalia hili na tutazungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa kule Marekani, Wilson Kuja, muda si mrefu, hivyo usiondoke.